Ikiwa hewani ikapata hitilafu Na kwa sababu ya mawasiliano ambayo yalikuwa kati ya marubani na kule control tower kwenye uwanja pale, ndio tulijua sasa mambo si mazuri.
Aha. Eh. Kusikia na kuhamasika. Leo tutakuwa tunaongea baadaye na Jimwat, utaweza kusikia kutoka kwa Jimwat. Tutakuwa tunapiga naye story, but leo kuna mtu ambaye tunakuletea, najua kwamba huyu hapa anakwenda kuibadilisha ama kubadilisha fikra zako na kukupatia motisha hata pia kufanikisha malengo. Mmemsikia kwenye redio kwa muda mrefu sana, mmemsikia akisoma habari, lakini wengi tu wamekuwa wakisikia jina lakini hawajui story, the story behind the person Joseph Njane.
Mhm.
Yeye ndo mgeni wetu. Usishangae kwamba anasoma mukhtasari, lakini leo anakaa kwenye mseto kuhojiwa. Hii inakaaje?
Mhm. Mm.
Utafahamu mengi sana. Karibu sana Joseph Njane.
Asante, asante sana.
Aha.
Aha.
Jina lako halihitaji utambulisho mwingi sana. Kitu ambacho tungependa kufahamu na msikilizaji angependa kufahamu ni Joseph Njane ni nani?
Naam.
Apart from the mic, apart from kusoma habari, Joseph Njane ni nani?
Mhm. Aha. Joseph Njane, kando na kuwa mwanahabari, vile vile ni mwanamuziki au ukipenda mwimbaji au ukipenda msanii, na vile vile ana masuala mengine mengi zaidi, mfanyi biashara na vile vile masuala mengine muhimu ambayo siwezi nikataja.
Aha. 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 Hayo ya faragha tuyaachie faragha, sawa.
Eh, eh.
Lakini yale ambayo labda yatakuwa ya baraka kwako utayafahamu.
Kabisa.
Where were you born and raised?
Mimi ni mzaliwa wa kaunti jirani ya Kiambu, lakini nimelelewa kaunti ya Uasin Gishu.
Uh-huh. Eh!
Uasin Gishu hoye.
Kabisa.
Ngoja, Uasin Gishu ni kubwa sana, ulilelewa wapi?
Mahali panaitwa Reifam, Moiben ni eneo bunge, alafu kaunti ndio Uasin Gishu.
Uh-huh. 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 Okay.
Aha.
Ukiwa class 8 ulikuwa unafikiria kuwa nani?
Nikiwa class 8 nilikuwa nimeanza kufikiria kuwa mwanahabari.
Eh.
Mm.
Nakumbuka nikiwa, kilichonipa motisha zaidi nikiwa katika darasa la nne, nyanyangu sasa hivi ana miaka 101 sasa.
Eh.
Wow.
Eh.
Aliniambia wewe usipokuwa mwanahabari utakuwa mwalimu.
Eh. Eh. Hiyo ukiwa class 8.
Class 4.
Eh?
Class 4.
Uh-huh.
Kwa sababu nilikuwa na in quotes kuiba redio yake, alafu naenda kule nje kusikiza habari.
Eh. Ah.
Sasa nikija nilikuwa nachukua karatasi, kitabu, nachomoa karatasi hivi, najifanya nimetengeneza microphone, nanyamazisha kila mtu ndani ya nyumba, mwambia nyamazeni sasa nawasomea habari.
Uh-huh. Uh-huh. Ah. You used to do that?
Lakini baada ya kufika darasa la nne, la tano, kilichonipa motisha zaidi mwalimu wa Kiswahili alitupa insha kufanya pale, kufanya nikapata 39, 39 out of 40.
Uh-huh. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Eh.
Walimu wengine wakadhani nilikuwa na leakage. Niliitwa kule staff room, nikapewa nyingine pale niifanye.
Uh-huh. Uh-huh.
Baada ya kufanya nikapata 38.
We?
Nikaambiwa, kijana kumbe unajua Kiswahili.
Ah, so ulipenda lugha ya Kiswahili.
Nilipenda zaidi.
Did your parents support you in your dream?
Walinisupport kwa sababu nakumbuka nikiwa kidato cha nne, cha tatu pale hivi, kuna huyu bingwa mbio za mita 3000 kuruka maji na viunzi, Ezekiel Kemboi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
Baada ya kushinda nishani ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki, aliandaa sherehe kubwa sana.
Uh-huh.
Alikuwa jirani pale nyumbani.
Ah, okay.
Pale Moiben.
Uh-huh. Hey.
So baada ya kuandaa sherehe nikamwambia mamangu, kwa sababu alikuwa rafiki ya mkewe pale, nikamwambia nataka kutumbuiza watu pale na habari.
Eh. Ah.
Sasa nikamwambia niombee nafasi pale niwasomee habari.
Upewe microphone. Uh-huh.
Akadhani ni mchezo, alidhani ni jokes.
Uh-huh.
Nikamwambia niko sasa, wakati huo wako najua huwa nasoma hata habari, lakini nikiwa shuleni high school pale Segero, nilikuwa nasomea wanafunzi habari.
Uh-huh. Eh. Uh-huh.
Lakini wazazi hawako wanajua, hawako na ufahamu kwamba ati huwa na niko kwa journalism club ama nini.
Unapenda hichi kitu. Uh-huh.
So niliitwa pale, mamangu alienda, so waliondoa yule mtu alifaa kufanya shairi. Nikawekwa pale kwa sababu program, ratiba tayari ilikuwa ishatolewa.
Ni tukio la Ezekiel Kemboi.
Eh, sasa nikaitwa, watu wakashangaa, walidhani ni babangu ameitwa.
Ukapanda pale ukapewa microphone shika. Eh? Why?
So wanashangaa wanamuona kijana ndio pale. Shangaa, wengine wanashangaa huyu anakuja kusema nini sasa huyu. Kapewa mic. Nikaanza, ubunifu sisomi popote.
Hebu tiririka kwa mfano, yani kwa mfano ulizungumza tupe tu,
Njane mtiririkwaji. Nani wanatiririkwa hapa pengine?
Aha.
si ndio eh?
Kunapokwama hapa kwenye station. Hebu tiririka, hebu tiririka tuone tena.
Haya, nilisema hivi.
Hebu tiririka tu vile ulifanya.
Na hii ni taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya KBC, yani Kapla Broadcasting Corporation. Mwanzo ni habari zake kwa ufupi. Jina langu ni Joseph Njane.
Ah!
Matokeo ya mtihani wa kitaifa wa mwaka huu, yani Kenya Certificate of Steeplechase Education, yametolewa huku mwanafunzi bora akiwa ni Ezekiel Kemboi.
Ah!
Wow. Si watu walipiga makofi.
Oh my God. Watu sio walichanganyikiwa?
Wow.
So nilikuwa nazungumza kidogo tu hivi.
Ehe.
Natulia kwanza watu wamalize kushangilia kwa
React.
Oh my.
sababu sasa ilikuwa sasa ni hata wale walikuwa kule mbali.
Shangwe.
Sasa na unajua ni maelfu ya watu wamejaa pale, kuna viongozi wengi, wanariadha hawa wazito wazito. Kina Paul Tergat.
Oh my.
We
Walikuwa hapo.
Walikuwa pale.
Reaction ya Kemboi ilikuwaje?
Sasa baada ya kumaliza tu hivi nilichukuliwa nikapelekwa pale kwenye ile hema ya wageni. Iliweka katikati ya mbunge wa eneo lile na Paul Tergat.
VIP tent. Eh.
We.
Niliwekwa katikati yao. Sasa kila mtu alikuwa anasimama anasema, mtangazaji, mtangazaji, mtangazaji.
Walikupatia chochote?
Sasa pale walikuwa wanauliza
Walikutabiri.
Ehe.
wazazi, wazazi wako wapi? Mamangu alipata sifa siku hiyo, ndiye alijua.
Imagine. And see where he is, mazee.
Imagine see where he is today.
Story.
Sasa baada hiyo, baada hilo nilipata zawadi. Nilipata zawadi.
Alikupiga hela ama alikupatia mbuzi ama ng'ombe?
Acha niseme Ezekiel wakati huo alinirushia 7,000.
We.
Na niko mwanafunzi akaniambia, kijana enda kula hiyo mkate shule. Alafu kama utaingia kwa shule utangazaji, nitakulipia school fees ya mwaka ya kwanza.
Alikulipia? He did.
Alifanya vile.
For real?
When we come back utatuambia how you joined, uliingia kwenye taasisi kusomea wanahabari to where you are right now.
Wow.
Stand by. But do you know that ndugu yetu hapa Joseph Njane alisurvive ajali ya ndege?
Yes. Plane crash ya ndege. Mm.
He survived a plane crash akienda kutafuta habari.
Mm.
Stand by. Tunakuja. Mambo ni moto.
Sana.
DJ Dex pia nataka kupasha moto, but pia tuko na pesa tunakumbusha.
Mm.
Sikia awali ni kwamba Joseph Njane alikuwa na ndoto ya kuwa mtangazaji, alikuwa na ndoto ya kuwa mwanahabari toka ni mdogo. Kuanzia class 4 nyanya yake alimwambia, alimtabiria kwamba wewe usipokuwa mwanahabari wewe utakuja kuwa mwalimu. Hivyo hivyo akaenda baada ya kumaliza form 4 kwa sababu alikuwa jirani na mwanariadha wetu Ezekiel Kemboi. Wakati Ezekiel Kemboi alikuwa na hafla yake pale jiranini, aliomba nafasi na alipopewa nafasi aliweza kufanya kile ambacho Mungu alikuwa amemneemeshea afanikishe, ambayo ilikuwa ni kuomba nafasi kuweza kutangaza habari kwenye ile hafla. So baada ya kutangaza ile hafla, Ezekiel Kemboi aliguswa sana na watu walipagawa. Akasema bwana, wewe nitakusomesha, nitakulipia ada ya kwenda kusomea wanahabari. So after that, after kwamba umemaliza ile shughuli, mbwembwe, watu wanakushangilia. Kuna kitu kimoja ambacho ningependa kujua. Unajua ulikuwa, sidhani kama ulikuwa na experience labda ama ulikuwa ushaipata experience ya kuhutubia watu wengi hivyo kabla.
Hapana, ilikuwa mara yangu ya kwanza kuhutubia watu wengi. Kwa sababu walikuwa ni maelfu. Shuleni nilikuwa nimejaribu, nilikuwa nahutubia wanafunzi nikiwa chairman wa journalism club. Lakini sasa hapa nikakutana na watu wengi sana halaiki.
How did you beat that fear?
Sasa kilichonisaidia mbele ya ule uwanja kulikuwa na miti mbele yangu kule kwa umbali.
Sasa hiyo ndio ilinisaidia. Nilikuwa natazama tu, ningefanya kosa la kutazama watu.
Haukuwa unaangalia watu. Ungevurugika. Do you still have that fear? Do you still have the iliondoka?
Hapana, hilo lilinisaidia zaidi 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 kwa sababu sasa hivi naweza simama mbele ya ulimwengu mzima ba.
Na ukawapatia habari.
Kabisa.
Okay, so alikuahidi kwamba atakulipia ada yako ya kwenda kusomea wanahabari. Ningependa kujua sasa baada ya kumaliza form 4, what happened? How did you pursue your dream?
Baada ya hilo, kwa sababu hata shuleni nilikuwa naambiwa na walimu, we nenda ukasomee journalism, eh. Sasa hapo ndio ilibidi sasa baada ya kumaliza, babangu mzazi aliona pia nina talanta, alikuwa supportive sana wakiwa na mama. Na by the way mama anasikiza, eh, akiwa
Hebu
Oh, asante mama.
pale
msalimu.
Shikamoo mama.
Nyandarua, Munyaka Nyandarua.
Wow.
Pale Kinangop, eh. Anasikiza sana. Asante sana mama. So waliniorganizia niende nikarekodi habari, eh. Niliandaa habari kanda nzima, nikaenda kwa recording studio.
Wapi sasa? Oh.
Nikarekodi taarifa, ubunifu tu ya ubunifu.
Okay.
Nikaenda recording studio pale Eldoret mjini. Sasa kitu fani aliyenirekodi pale, sababu babangu ndiye alinitafutia pale. Nikaenda nikarekodi kitu fani, coincidentally, unajua nani alikuwa producer pale?
Nani?
Nani?
Mike the DJ.
Ah!
Ah, uongo.
Wacha! Mike the DJ wa Citizen
Huyu huyu.
What?
ndio alikurekodi?
Sasa hata tumerudi kukutana naye baadaye.
Wow.
Namuuliza, ananiuliza, unakaa familia? Mimi naye namuuliza, unakaa familia?
Ala! Mambo ya Mungu.
Sana.
So nikatoa kanda, ni watu walinunua kule. Sidhani kama kuna kijiji hakikuwa na kanda yangu ya habari.
Kanda yako ya habari. Sikiza ndoto zile mtu huzifata.
I know, I tell you.
Sasa kutoka hapo nikaingia shuleni pale KIMC.
Aha. Ulisoma niliposomea.
Kabisa.
Naona sasa taasisi ya magwiji.
So
Nini sasa?
Taasisi ya magwiji, Kenya Institute of Mass Communication.
What is what is what is it?
Magwiji ndio sisi hapa. Anyway.
Nikaingia pale. Sasa pale naye tulikuwa na shule pale radio. Tulikuwa tunafanya practicals pale. Sasa pale mimi ilikuwa nishazoea hii kazi.
Ushazoea zoea kutangaza.
Nishazoea, nilimaliza pale, nikamaliza baada ya kuhitimu. Nimejiunga na stations mbili, nimefanya mbili. Ya kwanza ilikuwa mahali ambapo nilienda attachment.
Okay.
Nikamaliza miezi ya 3. Mhariri akaniambia pale hatukuachilii, kazi yako ni nzuri. Akanisema niongezee mwezi mwingine. Kumaliza akaniambia, ai, hatusikii kuachilia.
Ah.
Unaweza panga uwe unakuja mchana, jioni unaenda darasani tunakupa kitu kidogo. Mwanafunzi unasikia shilingi, huwezi achilia.
Huwezi achilia.
Hapo. So baadaye ndio nilijiunga sasa na chuo kikuu cha Moi. Na bado by the way naendelea. Masomo yaishi.
Oh, bado unaendelea kusoma. Masomo hayaishi.
Masomo yaishi.
Aha. Unasomea taaluma gani? Unajiendeleza kwa taaluma gani?
Nasomea inaitwa CPR, Communication and Public Relations, Bachelor of Science.
Aha. Aha. Okay, that's amazing.
Kabisa kabisa.
Itakusaidia vipi katika kufanya kazi yako ile utendaji wako wa kazi uwe bora zaidi?
Inanoa makali ya mawasiliano na vile vile ule ushirikiano mwema na viongozi, kutangamana na wadau mbalimbali, mawasiliano yanakuwa sawa sawa, ulimwengu wa mawasiliano, diplomasia na masuala mbalimbali kabisa.
Okay. Okay. Ulifikaje Citizen?
Citizen ilikuwa ni mwaka 2015.
Aha.
Mwanzo kisa kimoja pengine naweza sema nilipenda sana ni kujiunga na Citizen kitambo, lakini hili najua MD hajaijua.
Tupatie.
Na najua kwa sababu wanasikiza pengine acha leo
Hebu tuambie. Umwambie.
ni mwage mtama.
Mwaga mtama.
Nilikuwa natafuta internship zaidi, nikipenda sana kufanya na Radio Citizen, eh. So nikasema Radio Citizen, ndio ningependa kufanya. Sasa wakati wa attachment ukafika,
Mhm.
nikatuma barua. Nilikuwa nadhani ukishatuma siku ya kwanza ya pili ushaitwa. Kumbe unasubiri, eh.
Yeah.
Baada ya siku 3 nikaona barua imekawia, hakuna majibu. So nilipiga ile simu. Unajua kwenye Citizen Nipashe pale, baada ya habari kuna nambari ambazo wanaweka pale chini mwisho, namba za simu. Nilipiga hizo namba, nikajifanya mkakamavu sana, eh. Nikasema mimi naitwa Joseph Njane, nafanya KMC, nasomea pale KMC. Na no, hata sikusema nasomea pale KMC. Nilijitambulisha tu nikasema naitwa Joseph Njane, ningependa kuzungumza na mkurugenzi mkuu.
Eh.
MD.
Bwana Wachira Waruru. Nikasema vile, nikasema, nikaambiwa subiri kiasi na yule receptionist. So kusubiri ndio huyo, nikaunganishwa na line ya kwa ofisi kwa MD. Nikasikia, nikajitambulisha vile vile, kumbe alikuwa sekretari wake. Akaniambia subiri kidogo. Nikasikia halo. Nikajua huyu hata kama sijui kama ni yeye, lazima ni MD.
Ukatiririka.
Sasa pale nikasema acha sasa nijitambulishe. Nikazungumza, nikamwambia nasomea hii, huwa napenda sana kufanya kazi na Radio Citizen, ndio nimekuwa nikisikiza tangu jadi. Sasa akaniuliza details, maelezo yako. Kwenda kuniuliza sasa details, jina na nini, ndio aandike chini, anielekeze. Simu ikaisha airtime.
Airtime.
Oh my.
Oh my God.
Oh my. Oh my. Oh my.
Oh my God.
That's the worst thing ever.
Simu ikaisha.
Eh?
What did you do?
Nilisikia vibaya. Ilikuwa saa 7 inaelekea, ilikuwa imebaki dakika 5 hivi, eh. Nikaambiwa sasa kupiga tena, kwenda kununua, nije tena ni load, nipige, nikaambiwa ashaondoka, ameenda lunch, lakini nijaribu afternoon. Historia ndefu. Lakini nashukuru kwa sababu sasa unajua ule wasiwasi
Ulimpata?
Eh?
mwingi, eh.
Eh?
Sasa sikuweza kumpata tena. Bahati huwa inakuja tu mara moja, eh.
Oh my God.
Sawa tu. Oh my God.
Sikuweza kumfikia tena. Lakini Mungu ni mwema. Ndio baadaye nilikuja sasa Radio Citizen niliyotamani kufanya ndio hii sasa. Niko hapa, eh.
Inafaa umkumbushe. You need to go and remind coaches.
Inafaa mkumbushe. Kwa hivyo kuingia hapa
Huwa nasema siku moja nitaenda afisini nimshtue, nimwambie unakumbuka siku fulani fulani mtu fulani alikupigia.
Yes. You need to. Mm.
amepata.
Ndio huyu sasa.
So kuingia uliingia tu normal, the normal nini ya kwamba uliapply ukaja interview.
Niliapply, nikaja interview, mkubwa wangu Young Muthomi, namshukuru sana, walinifanyia interview pale. Nashukuru sana na kina HR, kina walikuwa na baraka za kina Fred Afune, mkuu wa idhaa wakati huo. Walikuwa na wakubwa wakubwa wakurugenzi hapa.
Wakakupa kazi.
Nikapewa kazi.
Leo uko hapa.
Leo niko hapa.
Eh.
There's so much to know.
Eh.
Najua bado unafaa kusoma muktasari,
Yes.
Aha.
lakini tutakaporudi baada ya kuingia hapa Citizen, kuna tukio kubwa ambalo lilifanyika ambalo lilitrend sana, ambapo ulinusurika kifo katika ajali ya ndege.
Aha. Naam. Aha. Naam.
Kwa hiyo ambao ufahamu ni kwamba Joseph Njane alisurvive,
Aha.
Alinusurika. Yes.
alinusurika kifo kwa ajali ya ndege. Ndege ili crash na alitoka akiwa hai.
We, baadaye.
Stand by, atakueleza kuhusiana na hilo baadaye. Raundi hapa ya tatu tuko na Joseph Njane. Joseph Njane, umegusa nafsi za wengi sana kutokana na story yako, how you got to where you are. Mazee, haikuwa rahisi, lakini leo uko hapa, umetoka kutusomea habari, unazidi kutufahamisha, unazidi kutupatia kitu ambacho watu wanapenda kujua. Unajua, it's always amazing kusikia kutoka kwa mwanahabari ambaye watu wamezoea kumsikia tu katika redio. Leo anakufahamu kiundani. So kitu ambacho mimi ningependa kufahamu, najua kufika hapa haijakuwa rahisi. Kuna baadhi ya changamoto ambazo nakutana nazo kama mwanahabari, labda tugusie baadhi ya hizo changamoto na ulivyozikabili.
Aha.
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi kwa, lakini changamoto kuna zile positive. Na hizo sasa wanasema changamoto unachukulia positively, eh? Wanahabari kwanza yule ambaye ametoka kijijini alafu ameingia kwa limelight, eh? Sasa inakuwa ni hujazoea maisha ya kujulikana zaidi, eh? Sasa unaenda mahali watu washakujua, eh? Lakini wanafurahia sababu watu wanafurahia sana, wanataka kukujua ama kukuona, kukusalimu, kupiga picha nawe, kufanya nini.
Okay. Na kuwa karibu na Aha.
Lakini changamoto nyingine ni pia kiutendakazi, eh? Ni mfano nilivyokuwa nikikudokezea pale ile ajali ya ndege.
Aha. So hiyo ndio kitu ambacho actually
Aha, aha, aha,
One second.
ukizingatia kwamba hivi karibuni kumekuwa na mkasa mbaya ambao ulipelekea vifo vya watu wawili,
Watu wawili.
naam,
mkasa ambao ulitokea wa ajali ya ndege.
aha,
Wakati hizi habari zilikuwa zinasomwa na wewe wakati huo huo pia unazisoma, najua kwamba inakujia kichwani ukikumbuka miaka 6 na takriban miaka 6 iliyopita ulikuwa also involved kwa ajali ya ndege.
naam, aha, aha.
Tell us about it.
Ilikuwa ni tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2017. Tulikuwa tunaelekea kazini tu kama kawaida. Sasa tulikuwa tumeabiri ndege pale kwenye uwanja wa Wilson.
Mwelekea wapi?
Tulikuwa tunaelekea Baringo kikazi, eh.
Assignment?
Kulikuwa na political rally pale.
Okay.
Sasa kuabiri ndege ikiwa hewani ikapata hitilafu, eh. Na kwa sababu ya mawasiliano ambayo yalikuwa kati ya marubani na kule control tower kwenye uwanja pale, ndio tulijua sasa mambo si mazuri, eh. Sasa pale mimi nilichofanya, unajua sasa ndege si kama gari ati kwamba utaegesha pale kando kisha uangalie nini kibaya. Sasa pale nikajua sasa mambo yetu kwisha, lakini nikakumbuka na option moja hapa, ya maombi. Sasa niliinamisha kichwa, nikashukuru Mungu, nikamwomba aweze kutuongoza tufike salama. Maombi yalichukua muda wa takriban sekunde 10. Sasa baada
So ulijua kwanza, ulijua kabisa kwamba tunaanguka.
naam, wakati sasa nilisikia hayo mawasiliano nikajua hasa hapa, nikasikia hasa hapa ni kama si pazuri.
Mayday, mayday.
Lakini baada sasa ya maombi, nikarelax mimi hata nilikuwa tayari tu, sikuwa na hofu yoyote.
Ulikuwa hauogopi kifo tena?
Sikuwa naogopa.
Wait, what was in your prayer?
Niliambia tu Mungu asante kwa afya njema, kama ni mapenzi yako tufike salama, ndivyo hivyo.
We?
Na ukasikia peaceful kabisa? Na ukasema acha ningoje.
Nikasikia tu niko
Nipo tayari.
What happened?
kamwambia tuongoze tufike salama. Hivyo hivyo tu na nikasema amina. Sasa kumaliza tu hivi, kusonga mbele kidogo, pale kwa junction ya Southern Bypass na Lang'ata Road. Pilot alitaka ku crash land pale, lakini ni kama aliona athari zitakuwa mbaya.
Kwa sababu ya magari.
Magari na nini, sasa tena akarudi juu kiasi, tulimiss tena nyaya za stima za umeme kiasi tu.
We? We?
Walisema ingeguza kiasi, ingelipuka, ndege ingelipuka. Lakini sasa tukasonga mbele, pilot walijaribu, lakini mahala ambapo nilisikia sasa pilot ametoa sauti ile ya wa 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 oh, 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 oh. Sasa nikajua sasa mambo yetu yameisha. Sasa ndiyo ndege hasa ilienda ikaanguka.
Wa
Kuanguka, mi nilikuwa najua ikiguza tu chini basi yetu ndivyo hivyo.
italipuka.
Lakini Mungu ni mwema. Ilianguka, alafu nikaangalia pilots marubani walikuwa wamejeruhiwa vibaya. Nikadhani pia sisi tuko hivyo, nikadhani nishavunjika zaidi.
Ama ulidhani tayari uko dunia ya pili?
Haira.
Ushaenda.
Nilijua niko sawa, lakini kimwili baada ya kuangalia rubani, marubani wote wawili, nikadhani sisi hapa pengine tumevunjika vibaya sana.
Yes.
Sasa nikaambia my My friends, kwa sababu tulikuwa na mwenzangu Sam Ogina na Maurice Zodor.
What did you do? Aha.
Nikaambia Maurice, Sam Ogina, tulikuwa tumeketi naye pale.
Aha.
Nikamwambia Ogina, Ogina, tokea kwenye hilo dirisha. Sasa dirisha la ndege pale hivi. Akaniambia Njane hapa.
Lilivyo dogo.
Mkatoshea.
Akaniambia Njane hapa siwezi nikatoshea. Nikamwambia jaribu. Unajua tulitoshea.
Huo udogo wa dirisha mlijikuta nje.
Alitoka nami nikamfuata. So nikitoka nje ndio nijue sasa niko sawa, nilikanyaga kwanza, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kumbe naweza tembea. Nikajua kumbe niko sawa. Sasa kilichofanya zaidi nijue niko sawa, mhariri wangu pale, Young Muthomi, nilimpigia simu, niliomba kwa sababu simu yangu ilikuwa ishaibiwa pale.
Aha. Mm.
Sasa nikamuomba simu, nikaomba mmoja wa watu pale walikuja kushuhudia. Nikamuomba simu, nikadial number, ilikuwa ya Young Muthomi.
Mm.
Ikaingia, kumpigia, akasema halo. Nikamwambia Young, ni mimi, ni Njane.
Mhm.
Tulikuwa tunaenda Baringo lakini hatujafika, tumeanguka na ndege hapa. Akaniuliza wewe ama watu wengine?
We.
Wewe ambaye unaongea ama watu wengine? Wow.
Haukuwa na alama yote, yani kwamba uliumia labda scratches, bleeding.
Hapana,
You left without a mark?
ile kukwaruzwa kidogo tu ni kama kaalama kadogo tu hivi ka dirisha nikitoka, haka kadogo tu nikitoka, haka tu.
Kwenye mkono. Small, yani that's the only mark.
Mungu anakupenda.
Kadogo tu hivyo.
Prayers work.
Eh.
Sababu tulipelekwa hospitali, kuna watu walikuja kutunusuru, wakazi wa pale, tunawashukuru sana.
Nani alikuja kuwanusuru?
Mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa sawa zaidi, niliorganize na wale wengine, nikamwambia mtuchungie kamera zetu, vifaa vingine na mali yetu pale hivi.
Mhm.
Aha.
Kwa sababu nilikuwa nimebaki pale. Polisi wanakuja kutusukuma, tuondokeni, vile Wakenya wamezoea sasa ajali ikitokea wanakuja pale.
Wanazunguka tu.
Mwingine akanisukuma nikamwambia, hey, afande, ni mimi nimekuwa kwa ndege pale. Hey, pole pole, hata yeye hakuwa anajua. So tulipelekwa pale hospitalini, watu wanasema watubebe. Nikamwambia mimi niko sawa, twendeni tu. Kufika kwenye gate ya dispensary pale Kibera, madaktari wanatuuliza, wako wapi, wako wapi, wako wapi? Tunawaambia ni sisi. Walishtuka.
Watu wamesurvive ajali ya ndege
Wanangoja manusura.
Walileta machela haraka haraka. Tukamwambia hapana, tuko sawa. Tulitolewa hapo tukapelekwa tukahamishiwa baada ya huduma ya kwanza ile kuangalia kama tuko sawa.
pamoja na pilots. Yeah.
Mhm.
Pilots
Mapilot sasa ndio waliumia zaidi, lakini tunashukuru Mungu.
wali
Kuna mmoja alipelekwa Afrika Kusini kutibiwa, mwingine tulimuacha ICU pale Nairobi Hospital.
Hali yake ulipata kujua?
Lakini Mungu ni mwema kwa sababu aliwasaidia, walinusurika.
Okay.
Amina.
Kitu kilichowasaidia labda unaweza sema.
Aha. Sasa tulienda hospitali tukafanyiwa uchunguzi, x-ray, nini. Tukapatikana hatuna chochote.
Mungu.
Hakuna alama, hakuna fracture, hakuna nini. Madaktari hawakuamini, tukaambiwa turudi keshoe. Tukafanyiwa uchunguzi bado, hakuna. Sasa watu
Mungu
Mungu
wanakuja hospitalini
anakupenda sana.
maombi husaidia.
kutuangalia, wanakuja wakidhani pengine tuna majeraha, lakini tungependa kushukuru kampuni sana sababu walitushughulikia zaidi zaidi.
Royal Media.
Royal Media kiongozwa na chairman, wakurugenzi MD, kina Fred Afune, mkuu wa idhaa, kina Jeridah, na wakurugenzi kina Young Muthomi na kina Lincoln, walitusaidia sana, walitushughulikia sana sana.
Hey, kitu kimoja naweza sema labda
Kwa sababu tulihudumiwa haraka haraka na pengine vile vile viongozi wa kitaifa walituma jumbe nyingi sana wakati huo wakiongozwa na rais mwenyewe, Rais Uhuru Kenyatta wakati huo, na kinara wa Azimio Raila Odinga.
Wow. Wow.
Aha. Na viongozi wengine mbali mbali, marafiki zetu.
Very sad.
Aha.
It was very sad.
Aha.
I think mlidondokea kwenye miti.
Mhm. Mhm.
Could that be the reason why pia labda mliweza kusurvive? Ndege ilianguka juu ya miti. Aling'ang'ana akaiweka juu ya miti.
Wakati huo, wakati ilifanya vile, kitu nadhani pilot alijaribu sana kuelekeza kwenye miti kwa sababu nakumbuka ilienda mahali iliangukia ni kwa miti, na kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia rubani Huwa sana sana wanaelekezwa ndege ikihusika kwenye ajali mkiwa karibu na miti.
Mhm.
Nadhani hiyo pia ilisaidia kureduce ile impact.
Okay. Kuna mtu ambaye ulisema kwamba ni maajabu kikweli.
Lakini yote ni maajabu.
Kuna mtu ambaye alisema kwamba alisaidia, aligonga dirisha ndio mkaweza kutoka.
Yote maajabu ya Mungu.
Ukasema kwamba alikuja mpaka hapa.
Kuna mmoja aliacha tu kijikaratasi pale kwenye gate, akasema ni mimi by the way nilikuja nikagonga dirisha la gari la ndege.
Mchungaji.
Alijitambulisha kama Pastor Misigo kama sijakosea.
Pastor Misigo.
Mungu ambariki.
Ningependa sana kukutana naye siku moja na tuzungumze mengi zaidi.
Okay. Swali moja tu ambalo labda nitakuuliza la kizushi.
Aha. Mhm.
When you notice that we are falling, hii ndege inaanguka, niambie baadhi ya vitu ambavyo vilikuja kichwani mwako haraka haraka.
Mhm. Mhm. Mwanzo nilijua maisha ndiyo hayo yameisha. Nikajua hapa itabidi msamaha kama kuna kosa lolote nimemfanyia Mungu. Na kukumbuka sasa familia na wenzangu kazini.
Ai, ai, ai. Hizo ndio zilikuja kichwani.
Ndio zilikuja kichwani.
Ulitubu lakini. Ulitanguliza toba.
Hiyo ndio ya kutangulia.
Oh, Mungu nisamehe.
Lakini ukiwa pale, watu wengi husema ati sijui nitakumbuka, sijui kufanya nini, kutubu, kufanya nini. Lakini hukumbuki hayo yote. Hukumbuki hayo yote.
It happened so fast.
So fast. So kitu nakumbuka tu ni ile kushukuru tu Mungu, kumuomba tu ufike salama bas, ni hivyo.
Kumwambia Mungu nisaidie.
Nisaidie hivyo.
Hey, jamani.
Liwe liwalo.
That's the story.
Hauna ati kukumbuka sijui nini.
Liwe liwalo.
Ai.
Lakini ndio kazi ya wanahabari. Nakumbuka kuna challenge moja tulipewa pale shuleni na mgeni mheshimiwa wakati wa harambee alikuja. By the way, nilisahau kusema hilo. Unaona rais wa sasa, Rais William Ruto, alikuwa mbunge wa shule niliyosomea pale. Unajua ndio alinipa motisha pia kusomea utangazaji. Alikuwa ameitwa harambee pale Segero, alikuwa mgeni mheshimiwa pale. Hasa nikasomea wageni habari. Baada ya kuwasomea sasa pale ndio after kusimama rais wa sasa wakati huo alikuwa mbunge wa Eldoret North, akasema ningependa kushukuru watangazaji wetu wakiongozwa na huyu kijana ametusomea habari hapa.
Joseph Njane.
Siku moja mtie bidii, siku moja naona mnaweza tangazia Kenya mzima.
Oh, alisema hivyo hapo.
Alisema hivyo pale hivi. Nakumbuka alikuwa ameandamana na wabunge kadhaa, kuna huyu Moroto, Mheshimiwa Moroto wa Kapenguria na wengine wengine.
Wow.
So pia wao walichangia sana.
Anyway, hadithi tamu muda.
Hadithi tamu, muda mchache manake lazima aende kutayarisha habari.
Sasa tufanye hivi ya. Tutakuruhusu uende ukatangaze habari, but ukiwa unaenda baada ya jukwaa tutakuja kucheza ngoma ambayo umefanya, ambao ni ngoma ambao wewe pia ni mwanamuziki.
Aha, naam,
Kwa watu ambao hawajui ni kwamba Joseph Njane ni mwanamuziki.
kabisa.
Msanii Music Group.
Msanii Music Group. So just before useme neno lako la mwisho,
Yes.
Aha.